Na mwanahabari, nitoe taarifa rasmi kutoka ndani ya timu yetu ya Fountain Gate Academy. Ni kweli ni rasmi sasa timu yetu ya Fountain Gate tunatoa taarifa kwenu na kwa wanamichezo wote nchini kwamba tumeichukua umiliki wa klabu ya soka ya Tanzanite Queens ya Arusha ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu ya wanawake ikiwa inatokea Arusha, na sasa tumeinunua rasmi na tuko kwenye utaratibu wa kukamilisha mabadiliko ya jina la timu hiyo, na sasa itaitwa Fountain Gate Princess, ambayo na sisi tunakwenda sasa kushiriki ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa upande wa kinadada kwa msimu unaokuja. Maamuzi haya yamefikiwa na uongozi wa timu yetu kwa kufuatia mafanikio makubwa ambayo sisi tunaamini tuliyapata jijini Dar es Salaam katika ligi ambayo iliandaliwa na viongozi wa TFF chini ya miaka 15 pale ambapo timu yetu ilifikia hatua ya fainali na kushika nafasi ya pili katika mashindano hayo. Sasa tukaona ni vyema sasa jiji kama la Dodoma, makao makuu ya nchi, basi tunahitaji kuwa na timu za mpira za kutosha, na tukatoa changamoto pia kwa timu zingine kwa upande wa timu za wanawake. Kwa hiyo rasmi timu hii tumeshaichukua rasmi. Tunakamilisha utaratibu wa kubadilisha jina ndani ya siku mbili tatu tayari tutakamilisha utaratibu huo, na sasa msimu ujao mtaona timu kutoka Dodoma ikicheza ligi kuu ya soka ya wanawake. Uongozi kwa ujumla, tunaomba wakazi wa Dodoma waipokee timu hii, waipe ushirikiano, wajue hii ni timu ya kwao. Vijana wote ambao wana vipaji hapa Dodoma, sasa ni wakati wao na ni fursa sasa kwa wanadodoma kuitumia timu hii na kuwaleta watoto wao ambao wanaamini wanaweza kuwa wanapenda mpira wa miguu kwa upande wa wasichana. Tumewasajili wachezaji wengine ambao walicheza ligi daraja la kwanza na wengine ambao wako kwenye timu ya taifa chini ya miaka 17, akiwemo mchezaji anayefanya vizuri sana Joyce Lema. Sasa hii ni taarifa tu fupi, lakini dirisha dogo tunatarajia kufanya makubwa sana kwa kuongeza wachezaji wengi ambao watakuja kutusaidia na kuhakikisha kwamba tuendi tu kushiriki kwenye ligi kuu, lakini tunakwenda kufanya vizuri katika ligi kuu. Lakini yote kwa yote, wiki ijayo tunamtangaza kocha ambaye atakuwa na vijana hawa katika ligi kuu. Bado tunaendelea na mazungumzo na kuna makocha wengi tumepokea pia maombi yao kutoka hadi nje ya nchi. Hii ndio inakuonesha ukubwa wa Fountain Gate. Watu wanahitaji kuja kukinoa kikosi hiki, lakini tunaamini tutamtangaza kocha ambaye ni mkubwa si kwa jina, lakini mkubwa kwa mafanikio pia, na dunia na Tanzania itashangaa kama tumefikia hatua ya kuajiri kocha mkubwa wenye leseni ya kutosha. Kwa hiyo tuambie tu wa Tanzania kwamba tumejipanga huku tuko daraja la kwanza, tunatafuta kwenda ligi kuu, lakini sasa tunakuwa na timu ya ligi kuu kwa upande wa kina dada. Hii ndio maana halisi ya academy ambayo ina kila kitu, timu tajiri, timu ambayo ina uwezo wa kucompete. Sasa tunakwenda kuonesha Watanzania namna gani ambavyo tumejipanga katika kuendeleza na kuinua soka la Tanzania.